Aha, hii ni kwa Moro Town na kwa wale wote watafutaji kama mimi. Mziki mzuri, mziki wa kuelimisha jamii. Alikuwa mpenda sifa, magari ya kifahari akawa anabadilisha. Hakuna klabu ya kifahari hajawahi fika. Alikuwa anatumia mali baada ya wazazi wake kufa. Nilimfuata nikamweleza, akaniona lofa. Alikuwa anapendwa na watu kwa kutoa ofa. Akiingia klabu watu wanashangilia, wanajua kula na kunywa mpaka kuogelea. Maisha ameyapatia, halafu anayachezea. Kuna watu huku mlo mmoja anausikia, usicheze na dunia. Baraka zake Mungu anatoa kwa mafungu, hauoni hata uchungu. Ungesaidia mayatima ungezona mbingu. Safari za nje na ndani kwake kawaida, anafunga safari kwenda kunywa chai Kanada. Maisha ameendelea kujua uchungu wala shida. Baada ya kumfuatafuata akataka kunifunga. Kwake maisha mepesi, sasa amefika mbali, anataka kuwa rais, aongoze nchi hii bila wasiwasi.
High level music producer.
Anajuta yaliyomkuta, nilimwambia hakutaka kunisikia. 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 Ilikuwa Jumapili, anatoka safarini, alipata ajali mbaya ya kugongana na lori. Kuja kushtuka anajikuta hospitalini, cheki kwa pembeni ananona mimi mwenyewe hakuamini, akaangusha chozi lake likaanguka chini, akasema samahani, pesa sio kila kitu hapa duniani, na majeruhi aliyopata anatakiwa operesheni. Akapigia simu ndugu zake wote wa zamani aliyokuwa anakula nao bata kule mtahani. Lengo lake kuu kuwaomba kampani, ile kuwaeleza wanamngatia na simu, akicheki pesa zake nyingi ametumia na hizi zilizobaki hana malizia, kwa hiyo hana hata pesa za kwenda kujitibia. Hii maana yake nikisema anajutia. Anajuta yaliyomkuta, nilimwambia hakutaka kunisikia. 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 Abuu King. Ya, wote tunakutana na mali ambazo tulitumia nguvu zetu, naomba tujitahidi kuzitunza, hata ambao walituachia.